Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa sana Vika General, Baba Paroko, ndugu zangu mapadre, watawa na waamini wote tuliojumuika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Jana katika masifu ya jioni, Mhashamu Baba Askofu Mkuu alitumia salamu yetu ya shirika, na kwa ruhusa yako baba, naomba niitumie pia hapa. Sisi katika shirika tuna salamu yetu, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo. Basi awali ya yote nimepewa kwanza jukumu la kuwatambulisha wanautume wa damu azizi. Naomba popote mlipo msimame. Asante. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, shirika letu linafanya utume katika majimbo 9 hapa Tanzania, na karibu katika kila parokia tunayofanya utume, basi tunao wanautume walei ambao wanashirikiana nasi katika majukumu kadhaa yanayoendana na hali yao ya ulei, na wamekuwa nasi bega kwa bega katika kila tukio muhimu la kishirika. Na basi waliosimama wanatoka katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, hasa Dar es Salaam, Morogoro na Ifakara. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya kuyasema hayo, basi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kukubali kumpa huyu kijana wetu daraja ya upadre. Sisi kama shirika, kwa desturi ya miaka mingi tumekuwa tukiomba mashemasi wetu wapewe daraja ya upadre katika taasisi au parokia ambazo tunahudumu sisi wenyewe. Lengo hasa limekuwa ni kutuwezesha sisi wanashirika kuweza kushiriki kwa wingi, lakini pia kurahisisha badala ya kusafiri, kwa sababu wanashirika wengi wanatoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Unaweza kukuta labda mwaka mmoja wanatoka katika majimbo matano tofauti. Kwa hiyo kusudi kurahisisha, tumekuwa tukiomba wapewe katika parokia au taasisi ambazo sisi tunatoa huduma. Lakini kwa mwaka huu hawa vijana wenyewe waliomba kwamba wapewe katika majimbo yao waliozaliwa, na kwa namna ya pekee baba paroko wa parokia hii mara baada ya ushemasi pale Dar es Salaam alinifuata akaomba kwamba Shemasi Bernard apewe upadre katika parokia hii. Nilimwomba anipe muda wa kutafakari jambo hilo, pamoja na wao vijana niliwaeleza watupe muda wa kutafakari jambo hilo, lakini kama ningejua kwamba padre mpya Bernard ni anakuwa padre wa kwanza wa parokia hii, kwa kweli ningetoa jibu la ndio haraka sana, lakini ni wazi nisingeweza kutoa jibu la ndio bila kwanza kupata ridhaa yako na ukubali wako Mhashamu Baba Askofu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba umekubali, imekuwa hivi, na tunaamini basi itachochea mbegu ya miito katika parokia hii. Amekuwa wa kwanza, tunaamini atapata wadogo zake wengine wengi. Basi ninawashukuru wazazi ambao wamemlea huyu padre mpya, kwa sababu sisi tunapopokea vijana katika nyumba zetu za malezi, tunapokea wale ambao tayari wamepata malezi ya kiutu na ya kiimani katika familia zao. Huyu kwa kweli alikuja kwetu akiwa tayari na aina fulani ya ukomavu. Binafsi namfahamu kwa sababu nilishiriki katika kumlea seminarini na pia nilimfundisha darasani. Kwa hiyo asanteni familia ya Padre mpya Bernard Kasambala kwa kumlea vizuri kijana wenu, na amepokea vizuri malezi yetu, na kule alipokuwa anafanya utume kama shemasi amefanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Mara ya mwisho nilipotembelea kule Kinda, jimbo la Morogoro, ambapo anafanya utume, nilimkuta amefanya ubunifu wa hali ya juu. Alianza kuwafundisha vijana ambao hawajui kusoma na kuandika, alianza kuwafundisha kusoma na kuandika kusudi aweze kuwafundisha vizuri katekisimu. Hongera Padre mpya. Ninasema haya kwa sababu mara nyingi hatusemi mazuri wanayoyafanya watu wakati bado tunaishi, lakini ninayasema kwamba kusudi padre wetu mpya ajue kwamba tumeona hayo mazuri na mengine ambayo sijataja, na kusudi basi apate moyo wa kuyaendeleza na ari hiyo aliyoanzisha isife. Padre mpya tutajisikia vibaya sana Padre Benard kama hiyo zili uliyokuwa nayo baada ya miezi michache ya upadre ikazimika. Tunasema haya kusudi uendelee kuyafanya. Hilo ndilo litaja, nayo mengine mazuri ambayo sijayataja, lakini unajua kwamba ninayafahamu. Pamoja na kuishukuru familia ambayo katika familia hii pia yupo sister ambaye kwa ruhusa yako Baba Askofu Mkuu naomba asimame kwa sababu pia ana nafasi ya pekee katika malezi ya waseminari wetu na miongoni mwetu mapadri wa damu azizi. Sister Mama Kasambala, naomba usimame. Asante mama. Huyu mama alishiriki katika malezi ya seminari wetu pale Morogoro kwa kutazama afya zetu tangu sisi tukiwa seminari na wengi wa mapadri wa shirika letu na mabruda waliopo hapa. Alituhudumia vizuri, alitufundisha kufanya kazi, na wakati mwingine pia alikuwa mkali pale alipoona kwamba tunafanya ndivyo sivyo. Asante sana mama, tumefurahi sana kukuona. Najua pia wapo masista wengine wa shirika hili la Malkia wa Mitume wa Mbeya ambao wamefanya utume katika seminari yetu na wakasaidia malezi katika seminari yetu na wanaendelea, wengine bado nimeona hapa ambao bado wapo pale seminarini. Asanteni masista wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume Mbeya kwa kufanya utume kusaidia malezi katika seminari yetu. Asante Mhashamu Baba Askofu kwamba hawa wanatoka katika jimbo lako na wanafanya kazi nzuri ya kusaidia malezi katika seminari yetu. Asanteni masista. Nashukuru walezi na seminarini ambao waliwalea vijana hawa. Kwa leo naona wamefika wachache. Yupo mkurugenzi wa mito, yupo Padre Father Rector, na basi na wale ambao wameshindwa kufika, wote tunawashukuru kwa kazi kubwa ya malezi. Na mimi mwenyewe pia niliwahi kuwalea, kwa hiyo naomba pia na mimi nishukuru.